Hello my good people, this is Top 5 Dzaleka na mimi ni wako Hope Mall. Ebane, leo tumeweza kutembea kitaani kabisa tukiweza kusakasaka mambo na vitu ambavyo vimejificha. Leo katika pitapita zetu Top 5 tumeweza kufahamu na kutambua kuna skendo fulani ambayo inawikawika, inavumavuma, na mmoja kati ya wale ambao tumesikilizia hiyo skendo ni yeye huyu kaka ambaye tuko naye hapa. Ukimwona kaka mtanashati, kaka mzuri. Na katika pitapita zetu tumefika kwenye Letisha Shop ambayo tumemkuta mwanasanaa nguli kambini Dzaleka, na tutakwenda kupata naye moja mbili tatu ya kuweza kuzungumza, kuambia umma au jamii yetu kwa nini skendo hizi zinakwenda kuvuma na kwa nini skendo hizi zinakwenda kutawanyika mitandaoni. Na tunaweza kusalimu. Habari yako kaka?
Fresh.
Mzima wa afya?
Kidogo, sio sana.
Sio sana.
Yeah.
Kwa nini?
Kuna mazingira tu yapo sawa.
Kiafya au kifamilia au namna gani?
No, naweza nikasema kiafya.
Oh, umeumwa kwani?
Yeah. Nilikuwa naumwa but now afadhali.
Ebane, pole sana na Mungu akupe majaliwa na akupe afya tena. Na tunaweza kutambua kiufupi tuweze kufahamu. Sisi tunakutambua kama mwanasanaa, lakini watu au watazamaji wakutambue zaidi ya vile tunavyokujua wewe.
Okay, kwa majina naitwa Norbert M. Mwenda. Hayo ndo majina yangu halisi kabisa.
Yeah.
Na kwenye sanaa natumia hayo.
Ni hayo hayo tu.
Yeah.
Ukuchagua wewe, sijui niitwe nani, sijui niitwe nani.
Sinaga hizo mbwembwe.
Lakini unafanya kazi gani kaka?
Mimi ni mwigizaji.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo ni mwigizaji hapa kambini Dzaleka.
Yes.
Tofauti na kazi hiyo kuna nyingine ambayo unaifanya ya kushughulisha maisha au kuendesha maisha?
No, tofauti na uigizaji nasomea kidogo kwenye mambo ya makeup.
Makeup.
Ya kutengeneza tengeneza ma fake injury kwa location hivyo, ukiona mtu ana kidonda nini, ndo mambo ambayo kidogo najifunza hayo.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeanza lini mambo ya uigizaji?
Nikikumbuka kwa hesabu za haraka haraka 2018.
2018.
Yeah.
Na mpaka sasa endelea kujitwalia mizizi, naendelea kuota kwenye industry hiyo.
Mpaka sasa. Yeah.
Safi sana. Tunaweza kutambua au kufahamu ni award ngapi umezipokea au umezipata toka umeanza kuingia kwenye industry hii ya sanaa, na maana pale ulipojitambua na kujielewa kwamba na mimi nina uwezo wa kucreate kitu changu na watu wakajua mimi ninafanya nini.
Okay, kuhusu award, kwa sababu nilivyoanza industry, nilivyoingia kwenye sanaa, mambo ya award yalikuwa hayapo.
Haya hayapo ya watu walikuwa hawajastukia game.
Yeah. Hawajastukia game ikoje.
Okay.
But mpaka sasa naweza kusema nina award moja tu.
Okay.
Yeah, ambayo nimefanikiwa kuipata, tena nilipata mwaka jana. Yeah.
Oh, kwa hiyo award hiyo imeandaliwa na Dzaleka au nje ya nchi?
No.
Ilikuwa ni international?
Hiyo ilikuwa ni nje ya kambi.
Nje ya kambi, okay.
Yeah, but ilikuwa ni award ilitengenezwa special kwa ajili ya waigizaji wa Dzaleka.
Waigizaji wa Dzaleka, okay.
Yeah, but tulienda Lilongwe, niseme ni Fama ndo iliandaa hayo mazingira.
Fama maana yake nini?
Fama ni Film Association of Malawi.
Oh, kwa hiyo umeenda ki international kidogo.
Yeah.
Safi sana. Hivi kwa nini umechagua au kwa nini tumekukuta hapa kwenye shop ya Letisha?
Letisha?
Yes.
Okay, unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. Unajua sio rahisi sana kumwona mwanamke anamiliki shop kubwa kama ile.
Kweli.
Sio rahisi sana kwa hapa kwetu. Nikasema bora tu niwe na nimsupport kidogo, na ndio maana leo nimekuja niangalie hapa kitu, but siwezi nikakiongea ni kitu gani.
Ya, bora umtoe naye.
Maybe itakuwa ni surprise kesho, mtu ataniona nimekivaa hivyo tu.
Yeah.
Nikasema niingie hapa nichague chague mazagazaga hapa. Hivyo tu.
Letisha anafahamika kambini Dzaleka kama mwanajasiriamali au imetokea tu mnazoeana ndio imetokea umekuja hapa kwenye shop yake?
Ya, niseme sijui mengi kuhusu yeye, lakini ni vile tu mazoea. Mimi napenda sana kupita kwenye huu mtaa. Sasa kila nikipita naangalia ndani naona kuna mazaga mazuri sana humo ndani hapo.
Okay. Na mambo mazuri mazuri. Maokoto nini? Lakini kuna kitu fulani sijaelewa. Natisha anauza mambo ya kike au bidhaa za kike, na wewe mwanaume sijui Hii ni ya shemeji yetu au namna gani?
Mi nafikiri sio ya kike tu, ukiangalia nyuma yangu hapo utaona sio ya kike.
Okay. Sasa ya kike hii bana, hakuna ya kiume
Hata hizi ni za kike hizi.
kwa sababu hawaandiki hapo eh.
Ndio, hawaandiki, but yeah. Inaweza ikawa ya shemu na isiwe ya shemu, fresh tu.
Kweli. Lakini katika kazi ambazo umeweza kuziproduce kama mwana sanaa, ni kazi ipi umeipendelea na kuifurahia zaidi toka umeanza kuingia kwenye industry?
Kazi zote ambazo nishawahi kuzifanya nazipenda zote bila ubaguzi, na hata zile ambazo sikufanikiwa, I mean, hazikufanikiwa kutoka kutokana na mazingira ya hapo awali, pia nilizipenda zote.
Kweli. Kwa hiyo unazikubali zote, hakuna ile unaipendelea zaidi?
Zote. Yule wa jana ndo huyu tena yuko hapa.
Hebu shika kifua kwanza, shika kifua.
Ah,
Shika kifua hii, shika hii, shika kifua, kifua shika.
kifua hiki baba, kifua hiki baba.
Hii nini?
Ah, brother.
Waigizaji.
Hapana, hii ni vile tu naweka mradi nionekane tu napendeza.
Mbona ng'ang'aa vibaya hivi? Natishia ni.
Sijui ni siri gani aliyoweka mtu aliyeitengeneza, but kwangu mimi niliiona nikapendeza, basi nilinunua.
Kwa hiyo umeinunua hii? Wasanii bana.
Kwa hiyo ulizani ni nini labda?
Aka, unajua wewe.
Fresh.
Eh bana, Bwana M Mwenda, tuna skendo ambazo zinavuma mitandaoni sasa hivi. Nafikiri utakuwa umenipata na kunielewa skendo hiyo ni ipi. Ndio maana nilipokuta kwenye shop ya dada yetu Netisha au Netisha Shop, nimefikiria kitu fulani kwamba labda braza yetu ndo kaja kumtwalia gift shemeji yetu nini. Kuna malikia moja umewahi kufanya naye kazi na skendo zinavuma katika pitapita zetu mitandaoni. Labda niweze kunukuu maneno haya ambayo yamekwenda kuwakilisha brother yetu kufa kabisa kwa malikia huyo. Sijui umeniruhusu au namna gani?
Ah, mimi sina shida. Sina shida.
Ya skendo hiyo inasema kwamba Dzaleka kumekucha na stori nzito inayotikisa mioyo ya wengi. Mwigizaji maarufu Malkia wa Mipasho ameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi hisia zake hadharani, na si kwa mtu mwingine bali kwa director Norbert Mwenda ambaye ndo huyu tunayemwongelea hapa, na tukaangalia kabisa maonyesho au picha ambazo tumeziona ni kweli imeambatana 90% na kile ambacho kimeongelewa mitandaoni. Sijui unatuambiaje hapo kuhusu hilo? Tufanye kaombea kidogo yani.
Kwa najua umbea ndo kazi yenu, lazima tu mfanye kaumbea kidogo. Kuhusu hilo jambo mimi mwenyewe kwangu ni surprise.
Yeah.
Ni surprise, sikuwa na, yani niseme sijui chochote kuhusu hiyo post.
Lakini mbona kama unakopesha mada hivyo, hujui chochote na ndo yeye huyo malikia ambaye tunamuona hapa, au skendo hizo ni mpya kwako ni?
Sijui niseme nini, lakini pia niliiona hiyo post nikaisoma. Na nilivyoisoma nilikuwa so surprised kuiona kwa sababu sikuwa nategemea.
Yeah.
Sikuwa nategemea na sio kweli.
Sio kweli.
Yeah, sio kweli. Walichokiposti sio kweli
Sio kweli
kabisa.
Unawaambia watazamaji nini kuhusiana na hiyo hali? Sijui wamekushushia heshima kama mwigizaji maarufu kambini Dzaleka, au imekuwa moja kati ya umaarufu kukujia?
Unajua maarufu una njia mbili ambazo mimi ninaweza nikasema. Mtu unaweza kaa uko maarufu kwa njia mbaya, lakini na mwingine akawa ni maarufu kwa njia nzuri.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo inategemeana mtu uko kwenye njia gani. But aliyeposti anajua nini ambacho yeye anakitafuta, lakini kwenye hiyo posti hakuna ukweli wowote ndani yake, kwa sababu kwanza huyo mimi namchukulia kama dada yangu.
Dada.
Yeah, namchukulia kama sister kabisa.
Lakini kama namna mlivyokaa hivi kaka na dada haijaeleweka hata kwa jamii, wewe unaliongeaje hilo? Na watu wakawa wameelewa kazi.
Kazi hiyo ni kazi. Yeah, hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi, na ndio maana uliona tuko hivyo, lakini hakuna ukweli. Sina mahusiano naye, ana mtu wake ambaye mimi namheshimu. Naona? Na mimi pia na mtu wangu ambaye na yeye anamheshimu.
Anamheshimu. Wao mna share saa zingine.
Hatushare. Hatushare. Ana mtu wake, mimi na mtu wangu.
Lakini Okay.
Kwa hiyo wote tunaheshimiana.
Mnaheshimiana. Inapofika swala la kazi tunakuwa tunaenda hivyo.
Tunafanya kazi kama kazi.
Hivi huko kwenye management yoyote ile au uko chini ya udhamini wote ule?
Kwa sasa siwezi kusema niko sehemu yoyote ile, lakini hiyo ni siri, siwezi kuiongelea kwa sasa.
Lakini kuna yule mtu ambaye labda anakushika mkono unapotaka kufanya kazi au namna gani, mambo kama na.
Yeah, hawa wako.
Sasa alipopokea taarifa hizi na kuweza kuona mambo kama na haya umepostiwa mitandaoni, sijui mtu ambaye nilikuwa nafikiria kufanya naye kazi imekuwaje kwaje, amelichukuliaje hilo?
Kwake bwana kaugumu kidogo. Sema yeye, mi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa aliyekuwa kwanza kunitumia alikuwa ni dem fulani hivi, siwezi kumtaja jina.
Yes.
Yeye akawa mtu wa pili kunitumia. Alafu alichokiongea mi kidogo, of course ni mtu ambaye ananipush, siwezi kukataa.
Yeah.
Yeah, ananipush, lakini inaonekana hakufurahishwa na hicho kitu ambacho kilipostiwa. Yeah.
Kwa hiyo akawa amekasirika vile.
Alikasirika na kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeshaanza kuvitengeneza, I mean, niseme vipo kidogo vilianza kuyumba kutokana na hiyo post, lakini mpaka sasa tunajaribu kutengeneza mambo.
Kutengeneza. Sasa uwazi gani uliompea au ukweli gani uliompea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye anaamini hichi sio kitu cha kweli, ni skendo imetengenezwa tu kwa ajili ya mitandao?
Okay. Nilichomwambia kwamba hakuna chochote kinaendelea kwa sababu mara ya kwanza huyu sister yeye anaishi mjini.
Okay.
Yeah, anaishi Lilongwe. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumchukua, nilimpigia simu akaja, kwa sababu ni mtu wangu sana, ananisikiliza sana, akaja. But sikuishia hapo, japokuwa sijamwambia hey brother, au niseme kama mtu ananisupport, lakini alikubali kwa alivyoona picha yake akakubali. But ilivyokuja kutokea hii jambo kidogo, nikaona haya mazingira hapa yamechafuka.
Yamechafuka ni.
Lakini polepole tunayatengeneza.
Lakini kama mwanaume alipoona hivyo hakuweza kuheshimu hisia zako, na wewe kama mwanaume kivipi hasa?
Si
Sijui umejikuta umeanguka kwenye penzi zito na hivyo basi manager akawa ameelewa hilo kwamba kijana wangu ndo hivyo hasa ameangukia hapo, nimuelewe kama mwanaume. Haikutokea hilo labda ku appreciate juu ya hilo jambo?
no, unajua kuongea na ile pressure au niseme ile hasira ya hiyo post lazima aongee, kwa sababu ni mtu ambaye anazijua tabia zangu. Kwa ni kitu ambacho na yeye pia kilimshangaza. Ila tulikaa chini tukatengeneza mambo na nafikiri kila kitu kitakuwa poa.
Norbert Mwenda, swali la mwisho. Kuna taarifa zingine zimezuka hivi karibuni za kwamba wewe unavuta bangi. Umeziona hizo sijui ni?
Pia niliziona hizo.
Unazungumziaje hilo nalo?
Mimi sivuti bangi bro.
Kweli?
In short niseme sigara ya aina yoyote ile sivuti.
Yeah.
Pombe ya aina yoyote ile situmii.
Yes. Kwa maigizo tu.
Basi. Yaani niseme mimi ni mlevi ndio. Mimi ni mlevi. Lakini ulevi wangu unatokana na maigizo.
Wewe mlevi, lakini ulevi unatokana na maigizo.
Nalewa tu na maigizo, lakini sio pombe.
Una maana gani?
Hivyo hivyo tu, hata yawezekana mimi mwenyewe sijui namaanisha kitu gani. Lakini niseme maigizo ndio kila kitu kwangu, yaani inachukua muda sana kwenye maigizo. Ndio maana nasema
Okay. Sasa unampea shemeji yetu muda wa masaa mangapi baada ya kuhakikisha kwamba muda mwingi unapeleka kwenye maigizo?
hiyo ni siri hiyo.
Lakini kumbuka kwamba anatutazama sasa hivi na angetamani angalau hata utaje hata na jina basi ipendeze.
Hiyo ni siri. Okay, sawa kwa okay. Masaa ambayo nampatia sio masaa, ana siku zake ambazo ziko hapo special kwa sababu yake.
Hivi anaitwa nani?
Bro, mbona mbali huko?
Hapana, si tumjue shemeji nani?
Siwezi kumtaja kwa sasa.
Au unahofia una wengi au?
Sinaga hiyo tabia. Na ndio maana nilisema mwanzo kwamba hata mtu ambaye ananisupport alivyoiona hiyo post kwake yeye alishangaa kwa sababu anajua sio tabia zangu.
Lakini mimi kama ni dada yangu mimi, afu unaitwa kwenye mahojiano unashindwa kutaja dada yangu, afu mimi niaminiaje kwamba unapendana dada yangu? Unashindwa hata kumtaja tu.
Okay, kama ni dada yako utaniona nyumbani kwenu. Kwa sababu mimi sina I mean sipendi yale mambo ya kona kona nini.
Aya.
Straight tutaniona nyumbani kwenu.
Kweli. Bana, tumekuwa naye muigizaji nguli kambini Dzaleka Norbert M Mwenda akiwa nazungumza kwa ajili ya kukanusha, tunaita kukanusha skendo ambazo zinatapakaa mtandaoni sasa hivi, skendo ambazo kila mtu anaziongelea, na hivi karibuni wengi watakuwa wameshaona zile posti za kwamba kaka yetu ameshakufa kwa malikia yule ambaye amekwenda kufanya naye kazi. Lakini pia kuna skendo nyingine ya kuvuta bangi ambayo haihusiani kabisa hata na maisha yake, lakini basi tu kwa sababu inatokea watu ndo wanatakataka kufanya content, tuwe tumeelewa hilo. Lakini kaka yetu amesema kwamba yeye hayuko huko na hilo hajalifanya, lakini pia hayuko muhusika hapa. Tumekuwa naye akizungumza hilo na kuendelea kuonesha watazamaji na wasikilizaji kwamba tuweze kumfahamu kwa tabia na hali ambayo tunamzoea kaka yetu. Ni mstaarabu, ni mtulivu na anatuwakilishia kitu kizuri kwenye jamii yetu kwa ajili ya maonesho.
Mimi ni mpole. Yeah.
Tumekuwa nawe kwenye kipindi chetu cha kupasha habari. Je, wajua kwamba hiyo ni kweli ambayo ameongea hapo? Na kukubali sana Top 5 inakukaribisha na kupokea kwenye taarifa na habari mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Uendelee kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu. Asante.